Alhamdulillah. Swala lenyewe ni kuwa anasema katika darsa zilizopita tulisema inafaa mtu kulipa sunna iliyompita, inafaa mtu kuilipa sunna iliyompita hata kama ndani ya wakati ulioharamishwa. Tumesema imeharamishwa mtu kuswali swala ya sunna. Kuna nyakati tano imeharamishwa mtu kuswali swala ya sunna baada ya salatul fajri na baada ya swala ya Isa na baada ya swala la asri, wakati wa kuchomoza jua, wakati jua linapokuwa kati na wakati jua linapozama. Sawa, hizi ni nyakati tano. Nyakati tano hizi wanachuoni wanasema zimegawanywa katika mafungu mawili. Nyakati zipo ambazo zinafungamana na swala na nyakati zinazofungamana na jua. Zinazofungamana na swala ni baada ya swala ya alfajiri na baada ya swala ya alasiri, ni haramu kuswali baada ya kuswaliwa. Nyakati zinazofungamana na jua ni wakati jua linachomoza, wakati jua liko katikati na wakati jua linazama. Kuswali swala ya sunna hapa ni haramu. Ila tukasema ikiwa analipa qadha inajuzu kuswali, inajuzu kuswali. Katika madhhabu Shafi'i, Imam Ahmad Ar-Ramli anasema katika kitabu cha Zubad, wafaitun naflil muaqqatin dubi qadaahu la faitan dha sababi, swala ya sunna iliyokufutu inasuniwa kuiswali hata kama ni katika wakati ulioharamishwa, lakini hairuhusiwi kuiswali swala ya sunna yenye sababu ambayo sababu yake ikiwa imeshapita, haizilipi qadha. Sasa tuna kablia, sawa, na tuna baadia. Kablia ni zile swala zinazoswaliwa kabla ya kutekeleza sala ya fardhi, sawa, ambapo swala la asri ina kablia tu, baadia hakuna. Kwa hiyo ukiswali baada ya alfajiri, baada ya asri au baada ya alfajiri, unakuwa umeingia katika kuswali swala zile ambazo muda huo umeharamishwa kuswaliwa. Sawa sawa. Sasa akasema mimi nimeswali, ila kuna mtu akaja akanipiga mushkil kwamba wakati huu umeswali wakati muharram, ni haram. Akajitetea, bwana, mimi nimesikia kwenye darsa. Akaambiwa hapana, hata kama umesikia, ili jambo limekuja katika sunna, katika hadithi, Mtume amesema hili jambo halifai kuswali baada ya swala ya alasiri, na kinachoonekana kwamba Mtume alikifanya basi kinamuhusu yeye tu, hakihusiani na mtu mwingine. Sasa akaomba, bwana, nijaribu kumsaidia katika hilo. Nikamwambia basi tutalizungumza hilo kwa pamoja, kwa sababu jambo linapokuwa wake inawezekana likawatatiza wengine baadaye. Masala ni hivi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wazi, na hadithi ziko takriban mbili. Hadithi ya kwanza, la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, na hadithi nyingine, la salata ba'da al-asri illa an takuna ash-shamsu murtafi'atan. Hizi ni hadithi mbili. Hakuna sala baada ya alasiri mpaka jua lizame. Na hadithi nyingine, la salata ba'da al-asri illa an takuna ash-shamsu murtafi'atan, hakuna sala baada ya salati al-asri ya sunna isipokuwa litakapokuwa jua bado limenyanyuka. Ni hadithi mbili. Wanachuoni wakazitazama hadithi hizi, wakatazama na hadithi nyingine ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kama hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Ummu Salama ani Nabii sallallahu alaihi wasallam man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. An Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla rak'atayn ba'da al-'asri Fasaltuhu anhuma faqala innahu atani nasu min Abdil Qais fashaghaluni anir rak'atayn ithnatayn allatayn ba'da adh-dhuhri fahuma hatan. Wa minha ma rawahu Ibn Majah rahmatullahi ta'ala an Qais ibn Amri ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam rajulan yusalli ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam rajulan yusalli ba'da salati subhi rak'atayn faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam as-salata as-subhi marratayn faqala ar-rajulu inni lam akun sallaytu ar-rak'atayn allatayn qablahuma fasallaytuhuma faqala fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Wa hadha hadithun sahihun sahahahu al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Hadithi hizi yani masala yako katika maeneo mawili. Masala ya kwanza, haifai kuswali swala ya sunna baada al-asri mutlaqan, kwa namna yoyote, yani iwe qada au iwe ada ya nafli, haifai mutlaqan. Hii ni madhhabu ya Hanafi. Hadithi la salata baada al-fajr baada al-asr hatta taghrub ash-shams. Kauli ya pili, yajuzu mutlaqan, inajuzu kwa namna yoyote kuswali baada al-asri, iwe swala ya adaa nafli, iwe unaiswali adaan au qadaan, yajuzu mutlaqan baada al-fajr, baada al-asr. Ambayo hii ni kauli pia ya baadhi ya salaf akiwemo Abdallah ibn Zubair, ni mmoja katika masahaba wa Mtume. Yeye alikuwa anaswali baada la asiri, baada la asiri anaswali, na akiulizwa anasema Mtume katika hadithi nyingine anasema illa an takuna shamsu murtafi'atan, hasiswali mtu baada la asiri isipokuwa jua bado likuwa limesimama, liko bado liko kali. Maana baada la asiri mubasharatan mtu akiswali, Abdallah ibn Zubair anasema sio tatizo na hadithi hiyo. Sawa sawa. Akaulizwa na mama Hafsa na Zubair Abdallah ibn Zubair, Abdallah ibn Zubair ibn al-Awwam, sawa sawa. Akaulizwa akasema Mtume amesema illa an takuna shamsu murtafi'atan. Alichokataza katika hadithi ya kwanza ni pale litakapokuwa sasa jua linaendelea kwenye kuzama, ndio mtu asiswali akaja kukutana na ule wakati wa kuzama kwa jua, lakini jua bado likiwa kali haina tatizo. Sasa hii ni kauli ya pili ambayo haijakubaliwa na watu wengi katika ahli ilm. Kauli ya tatu ambayo ni kauli ya madhhabu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal na Malik ibn Imamu Malik, kwamba haijuzu kuswali baada la asri naflu mutlaq, lakini inajuzu kuswali baada la asri fait an-nafli al-muaqqat, swala ya sunna iliyokupita, swala ya sunna iliyokupita, ima iwe ni kablia ya asri au iwe ni kablia ya adhuhuri au baadia ya adhuhuri ilikupita. Na hoja yao ni hadithi ya Ummu Salama inayohusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana baada ya alasiri akiswali rakaa mbili. Akaulizwa na masahaba, vipi unaswali baada ya asiri? Akawaambia walikuja watu kutoka katika kabila ya Abdul Qais wakanishughulisha nikasahau kuswali kablia ya dhuhuri mpaka umeingia wakati la asiri, tumeswali la asiri, sikuswali kablia ya dhuhuri, imenipita. Fahatani huma, hizi nilizoziswali ndio zile. Sawa sawa. Lakini pia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu anaswali baada ya alfajiri katika masahaba wake. Alipomaliza kuswali akamuuliza, asubhu marratan, yani unaswali salatul fajri mara mbili? Yule bwana akaambia, ya Rasulullah, hapana, nilipitwa kuziswali zile kablia zake mbili, nikaingia katika swala. Sasa hizi nilizoswali hivi sasa ndio zile. Fasakata nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanyamaza kimya, hakumwambia umefanya makosa wala hakumwambia sawa sawa, ila tu alinyamaza. Na hii hadithi ya mwisho Imam Al-Albani akaisahihisha katika Sunna Sahih Ibn Majah, kuonesha majumuisho yote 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 yote. Naflul muaqqat alfaita inajuzu kuswaliwa kwa madhhabu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal na madhhabu al-Imam Malik. Masala ya kuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba jambo hili alikuwa linamhusu Mtume tu, hili linasemwa katika ile hadithi nyingine, illa an takuna shamsu murtafi'atan. Zinapokewa baadhi ya riwaya kwamba Mtume alikuwa akirudi nyumbani kwake anaswali baada ya asri. Sasa hili ndo anasema ilikuwa ni jambo linalomuhusu Mtume tu mwenyewe, pamoja na kwamba riwaya ilikuwa ikieleza illa an takuna shamsu murtafi'atan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.